Ya kuajiri mtu wako na uko mahali ya kuajiriwa, ajiri mtu kama hana masomo, ajiri akule mshahara. Kwani Oscar Sudi si hajafika class 8? Si ni mbunge? Na sasa ndiye anapanga William Ruto. Wale ambao wamesoma kitabu ambao wako Azimio, Oscar Sudi anawapanga. Alikuwa hapa governor, nilipiga Kidero kura 2013. Alitoa Wajaluo na Waluhya akaleta marafiki zake. Aliajiri Wajaluo wangapi?
Wajaluo wengi sana.
Hakuna, wewe ni ghost worker kwa serikali ya Kidero, acha kudanganya hapa. Hao ndio walikuwa ghost worker, wewe ulikuwa ghost worker kwa serikali ya Kidero. Kazi gani ulikuwa unafanya wapi? Ghost worker. Kwa majina mimi ni mjukuu, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader chama cha Jubilee, speaker la bunge la mwananchi Jacaranda, the people parliament. Nataka kuanza hii mada mama, kwa nini hatuibi kura? My friend, hata mbinguni hakuna demokrasi. So tuambie baba ya kwamba no democracy hapa duniani na mbinguni. Kama anataka demokrasi, aumbe dunia yake kidogo, ajaenda simame kama president. Hili kitu ya kwanza. Pili, kama tuja change tabia zetu, watu wa Nyanza na Western, miaka 2000 inakuja, hatutakuwa president. Mtu amepata opportunity ya kuajiri watu wake, anaogopa kuajiri mtu. Sasa tu wanalia kwa gazeti, oh, Mkikuyu anajipenda na Mkalenjin wako ndio majority kwa prison. My friend, mkubwa wa prison ambaye alitolewa ni Mjaluo. Aliajiri watu wangapi? Mwache kutudanganya bwana. Mjaluo na Mluhya tu change tabia zetu. Tusipo change hata miaka 2000 inakuja hatutakuwa rais, tutaibiwa milele na milele. Kwa sababu hujui kitu, ukijui kitu unataka, hujui utamu ya rais ni nini. Bwana ukikuwa rais, mtu yenu ukikuwa rais bwana, wewe unatembea tu vile unataka. Ukiingia ofisi unaambia wewe rais ni nani bwana, acha hiyo mambo zako bwana, nipishe bwana. Alafu saa hii kazi yetu ni kufanya maandamano. Baada ya maandamano tunakuja kulia. Saa hii ni gharama ya maisha. 106 Kalonzo anakula peke yake huko Bomas. Wakamba anakula hiyo pesa. Wandayi pia anakula hiyo 106. Nani anakula? Ni lazima tukue serious na ile kitu tunataka. Behaviors, majuvuno, tuache majuvuno sisi kama wapiga kura. Pili, tuache majuvuno sisi kama viongozi ambao wanatoka katika hiyo jamii. Ikifika wakati ya kura, tukikuja 2007 baada ya nusu mkate, baba alikuwa prime minister, Kibaki alikuwa rais. Unataona ya kwamba baba kuna huruma, huruma mwingi sana. Hata Yesu hakuwa na huruma kama hiyo. Baba kuna huruma hata kushinda Yesu Kristo mwenyewe. Amepewa prime minister, anataka kuleta Mluhya, alete Mkoso. Bwana, hiyo kitu ni yako, pea jamii yako. Kesi baadaye. Sai tunalia Kenya Port Authority Mkalenjin, Airport manager Mkalenjin, Kenya Pipeline Mkalenjin, Kenya Power Mkalenjin. Sasa we mwenyewe unataka kukula wapi? Ni lazima ujue utamu ya rais ni kitu gani. Lazima ujue ni nini unataka kama unakuwa rais. My friend, kuna vitu lazima uchukue. Ukishakuwa rais, ukishajua unataka kuwa rais, kuna vitu lazima uchukue. Mimi nashindwa saa hii ati Masita anatuambia kwamba ati saa hii baba alishinda. Ili tusaidie na nini? Yeye ako US. Baba alishinda. So kama alishinda tutoe William Ruto. Tusipojipanga William Ruto 10 fresh bila uoga. Si wadanganyi. Lazima tu change tactics ya kupiga siasa na tactics ya kuenda kuchaguzi. Unaibiwa kura, ile debe inalala empty, hakuna mtu amejaza. Wewe unashindwa kujaza yako. Unataka kuambia my friend to change behaviors sisi kama jamii ambayo tunatoka Western Kenya. Pili, tukubali ya kwamba kura inaibiwa. Na ikiibiwa, kwa nini mimi siibe? Hiyo ndio tunaanzia hapo. Iba kura, tungeiba hii kura, Ruto angekuwa rais leo. Saa hii Uhuru Kenyatta ndiye angekuwa rais. Dure ingekuwa onekana kwamba hii kura hakuna hesabu kamili. Ukiniibia nikuibie. Hiyo ndio tunaenda. Mambo ya role MCA. MCA kitu ya kwanza ni mtu ambaye anapitisha bajeti katika assembly. Pili, anaweza lobby, ambie governor ya kwamba niwekee pesa hapa. Ndiye afanyiwe nini? Afanyiwe maendeleo. Na kama mko na MCA Bongolala, mtakuwa hapo area hii na hakuna kitu inafanya. Kama yetu hapa.
Rangi ya thao zote.
Bongolala. Hapa Sakaja juzi alikuwa na launch mambo sijui hii talanta mtaani sijui talanta nini Sakaja sijui Sakaja Cup, Super Cup. Hapa hapa hii Jacaranda tulikuwa na vilabu 4.
Huyo MC hakupatikana siku hiyo nini? City Hall nilikuwa hakuonekana. Na hapa kuna watoto wanacheza. Hiyo ndio kazi MC anafaa kutusaidia. Pili, MC anafaa kusaidia wananchi kuajiriwa katika county government. Yeye ameajiri watu wangapi ambao wametoka katika ibunge? Ni zero. Na ile wanapewanga plot zao wanauza. Hiyo ndio kweli ya mambo. So lazima ujue ukienda uchaguzi unataka kuchagua nani. Nikimalizia mambo ya uchaguzi, presidential. Hii mambo ya president kuchaguliwa. Nataka niwaambie free. Bila kudanganya, bila kujificha ya kwamba mtazidi kupoteza. Tafadhali mtoe huyu mama nje. Mtoe huyu mama nje.
Baba kupeta huko. Ambaye kizoyo kwa wani. Mkazo chabire.
Haya. Haya. Mimi langu Bwana Kim amesema ya kwamba Embakasi East tangu tukuwa na county government hatujawahi toa mtu ambaye ni governor kutoka Embakasi East ama Embakasi mzima, Embakasi constituency. Kitambo ilikuwa ni Embakasi moja ambayo akina baba yao walikuwa wabunge hapa. Bwana Kim, nataka nikushauri kitu moja. Kama sisi jamii ya Western Kenya, Western Kenya inaanza kuanzia Kericho kiendanga, hiyo ndio Western Kenya. Kama tuja change behaviors, my friend, hatuwezi kuwa hata governor. Ninawaambia free. Mtu kama hawezi ajiri jamii yao, hawezi ajiri mtu yao. Yeye anajifanya yeye ndiye anajua sheria. Yeye ndiye mtakatifu. Na wakati ule Mkikuyu ameajiri watu wake wengi. Oh, Wakikuyu na kabila. Napenda Wakikuyu waje wakuwe kabila. Mubaki kukwao kabila Wakikuyu, nyinyi watu wangwana sana.
Weka ongea mzuri.
Mtu anapata chance ya kuajiri watu wake anajifanya yeye ni mtakatifu. Pongezi kwenu kwa Wakikuyu. Saa hii serikali moja ya William Ruto mtakatifu, ndugu wa Yesu Kristo, ameajiri Wakalenjin kila sekta. Si mnalia saa hii hapa. Enda Kanjo Nairobi na kina nani? Wakalenjin. Kidero alikuwa hapa governor, nilipiga Kidero kura 2013. Alitoa Wajaluo na Waluo akaleta marafiki zake. Aliajiri Wajaluo wangapi?
Wajaluo wengi sana.
Hakuna, wewe ni ghost worker kwa serikali ya Kidero, acha kudanganya hapa. Hao ndio walikuwa ghost worker, wewe ulikuwa ghost worker kwa serikali ya Kidero.
Nilikuwa kazi. Nilikuwa kazi.
Kazi gani ulikuwa unafanya wapi? Ghost worker.
Sio ni kazi.
My friend, nataka kukuambia hivi.
Bora msara inaingia.
Sitaki kuwaficha. Kama kuna yule ambaye atajitokeza kusimama governor ama anataka kuuza sera ambayo kusaidia mimi na wewe, achaguliwe. Lakini kwa sababu ya Godfather ni aibu sana. Kuna wale tuwezi sema kwa media, lakini ni aibu. Mtu amekuwa tajiri muda mrefu, lakini unapata bado watoto wake ndani. Enda Nairobi. Mwenye anajiri watu ni mtoto wa former governor ya Luo Nyanza, ako hapa Nairobi County. Yeye ndio director ya county. Na ni mtoto ya governor, baba yake amekula term 10, miaka 10, 2 terms. Saa hii ameletwa Nairobi, ndio director.
Ule mali.
Mali ya mama yao, kwani Kenya ni ya mama yao? Alafu wewe kazi yako ni kufanya maandamano. My friend, tutoke kwa hiyo kile ujinga. Tutoke kwa kile ujinga hii.
Lete mawe.
Hii ya kujinga hii.
Fika sasa lete mawe.
Bwana Spika, naomba 1 minute. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Lazima tu change behaviors. Hii nitapigia nyinyi kelele hata mpende msipende. Lazima tu change behaviors. Ukipata chance ya kuajiri mtu wako na uko mahali ya kuajiriwa, ajiri mtu kama hana masomo, ajiri akule mshahara. Kwani Oscar Sudi si hajafika class 8? Si ni mbunge? Na sasa ndiye anapanga William Ruto. Wale ambao wamesoma kitabu ambao wako Azimio, Oscar Sudi anawapanga. Na hiyo masomo yao wanapanga, si anapanga Ruto, anawapanga.
Ila pange magoba.
We, ni lazima tuseme sana kweli. Tuondoe majivuno, sisi kama jamii tutaenda mbele, lakini tukibaki na majivuno hatutaenda mbele. Ya mwisho nikimalizia, tunamwambia Babu Owino kama rais ya vijana hapa Kenya.
Kiongozi.
Ninamwambia kama rais ya vijana, anza kubehave kama president sasa. Kwa sababu mimi nasema 2032 kwa vyovyote 2027 aidha Kalonzo atapoteza, sitaki kujua. Nani atasimama poteza apoteza.
Gavana Nairobi.
Bwana my friend, president muhimu kushinda governor. Wewe unajua president bwana. Governor atapanga nani?
Watu wa chini.
My friend, nataka kuambia babu hivi. Mr. Babu Polo Ngili, rais ya vijana, ninakuambia anza kujipanga polepole. Come 2028 tumejua ya kwamba unakuwa rais ama ukui.
Asa kuwa time ndio bado.
Anza kujipanga. Kwa sababu gani? Tumechoka mambo ya kurusha mawe, kufanya maandamano. Tunataka mtu anaweza iba kura, ni Babu Owino anaweza iba kura. Tunataka yule anaweza piga mtu ngumi akufe na kuwe rais. Tunataka yule mtu anaweza potea na mtu na huyu mtu akuwe rais. Hiyo ndio tunataka. Na tumeona Musando tumepoteza. Si Uhuru Kenyatta babangu alikuwa rais? Alikuwa sasa za 12.
Mwambie kivumbi tendo tu kwa Kikuyu.
2032, 2013. My friend, tunataka yule mtu anaweza fanya vile na tunataka kama wananchi akuwe rais. Na ni Babu Owino ndiye anaweza fanya kuiba kura na kupotea na mtu. So anza kujipanga bwana Babu Owino.